Ni Belgium dhidi ya Portugal katika hatua ya 16 bora kuelekea hatua ya robo fainali ya kombe la Ulaya na kuweza kuungana na timu kama Denmark, Italia na Jamhuri ya Czech ambao hao tayari wameshaweza kufuzu hatua ya robo fainali. Kati ya Belgium leo na Portugal, nani ambaye ataweza kuungana na timu hizo tatu zilizoweza kufuzu hatua ya robo fainali? Na nikutajie vikosi vya timu zote mbili, nikianza na Belgium. Golini anasimama Thibaut Courtois, namba 2 ni Toby, namba 3 ni Thorgan Hazard, namba 4 ni Thomas Vermaelen, namba 5 ni Jan Vertonghen, namba 6 ni Youri Tielemans, namba 7 ni Thomas Meunier, namba 8 ni Axel Witsel, namba 9 ni Romelu Lukaku, namba 10 ni Eden Hazard, 11 ni Kevin De Bruyne. Na mfumo wanaotumia ni 3-4-2-1. Na wachezaji wa akiba wa Belgium yuko Simon, yuko Matthijs Sels, yuko Yannick Carrasco, yuko Jason Denayer, yuko Christian Benteke, yuko Leandro Trossard, yuko Jeremy Doku, yuko Dennis Praet. Na kocha mkuu ni Robert Martinez. Na nikienda kwenye kikosi cha Portugal, golini anasimama Rui Patricio, yuko Diogo Dalot, yuko Rafael Guerreiro, yuko Pepe namba 4, 5 ni Ruben Dias, 6 ni João Palhinha, namba 7 ni João Moutinho, namba 8 ni Renato Sanches, namba 9 ni Cristiano Ronaldo, namba 10 ni Bernardo Silva na 11 ni Diogo Jota. Na wachezaji wa akiba yuko Anthony Lopes, yuko Rui Silva, yuko Nelson Semedo, yuko Jose Fonte, yuko Andre Silva, yuko Bruno Fernandes, yuko Daniel Pereira, yuko Ruben Neves, yuko Pedro, yuko João Felix, yuko Sergio Oliveira, yuko Nuno Mendes. Na kocha mkuu ni Fernando Santos. Na mfumo wanaotumia ni 4-3-3. Na uwanja wanaotumia siku ya leo ni Estadio de la Cartuja, na refa wa mchezo huu ni Felix Bach kutokea nchini Ujerumani. Na wamekutana mara tano, huku mara moja wakitoa draw, mara mbili wakitoa draw, huku Portugal ndiye mbabe katika mechi zote hizo tano, ambapo mbili wametoa suluhu na tatu zote Portugal ndio alikuwa mbabe ambaye yeye ndio tunaweza kusema ni mteja wake. Kwa hiyo tuone tu mchezo ambao utakaoanza katika majira ya baadaye baadaye kidogo tuweza kushuhudia kati ya Belgium na Portugal. Kwa hiyo kipi ni kipi, ni nani ambaye atakayeweza kufuzu hatua hii ya 16 kuelekea hatua ya robo fainali. Kwa hiyo nitakuletea kila update ambayo itakaweza kupata katika mwanzo wa mchezo huu mpaka mwisho wa mchezo huu dakika 90. Nitakuwa nakuletea kila aina ya update itakayoweza kujiri katika mchezo huu kati ya Belgium na Portugal kuelekea hatua ya robo fainali ya kombe la Ulaya. Na kushauri tu usisahau kusubscribe, kushare na kulike 2genda TV kwa habari na matukio mbali mbali.